Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, wacha kuchukua Waluhya kama kondomu ya kutumika na kutupa kando. Musalia power. Musalia power. Power. Haya, mimi ningependa tu hii habari ifikie mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, wacha kuchukua Waluhya kama kondomu ya kutumika na kutupa kando. Ile kitu ningependa kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, hata kama babako alikuachia mali ya aina gani, don't take the vulnerable Luhya community kuwatumia venye unataka. 2013 uliita Musalia shetani, ukaenda ukachukua power baada ya kudanganya Musalia mwenye unasema ati 2027 aende kwa debe. Raila Amolo Odinga 2022 ulimdanganya akaenda kwa debe, na ulikuwa na kila kitu, ulikuwa na machinery, ulikuwa na sodi, ulikuwa na lala kwako, ukashinda kupatia Raila Amolo Odinga power. Sasa hii tena umerudi, watu tumeshajipanga kwa William Samoei Ruto, tena unatuchanganya tututoke hapo twende wapi? Kusema kweli, mimi ningependa kuambia watu wetu wa Western, specifically Waluhya, zile vitu mlifanya pale zilikuwa vitu za aibu sana. Mnasema tunataka unity na ili hali pale tulikuwa hata ulikuwa unaona ile screen kwa TV pale tulikuwa tumekaa, mtu unaibika mbele ya kabila zingine. Una huyu akiamuka anatusi huyu, huyu akiamuka anatusi huyu, huyu akiamuka anatusi huyu. Yani you are just exposed. Eh? Tunashangaa where are we heading as a community? Tunashindwa sasa, sisi tunaonekana namna gani? Na sisi ndio number 2. Walio ndio watu unakuta wako na bibi wawili watatu. Hata hii nini tunaona ni kama sisi ndio number 1. But sasa tumejipanga na William Samoei Ruto tuone pahali penye tutafika. Lakini unakuta kuna watu wengine wanaturudisha nyuma. So from now tukiangalia ni wapi ambao tunataka kujipanga yenye Uhuru Muigai Kenyatta atatuweka. Kama alishinda kupanga Raila Amolo Odinga ambaye ako na machinery, ako na ODM, ako na mbombo Kenya mzima, je, Musalia Mudavadi ndiye atampanga? Mimi kusema kweli, ile kitu ningependa kutolea William Samoei Ruto kwamba sisi kama Waluhya we will still engage with the UDA party, na vile Musalia Mudavadi mlichukua mkamweka pale, sisi tutaendelea kuengage na Musalia Mudavadi. Waluhya walisema ya kwamba ANC ni chama ya nini? Ni chama ya village party. Sasa Musalia Mudavadi akadissolve chama, akaenda kujoin chama ambayo iko national na akapata cheo akakuwa deputy party leader. Bado mmekataa. Musalia Mudavadi alisimama 2013 akaomba kura, mkamnyima, bado mkakataa. Musalia Mudavadi ndio huyu 2022 akasema, ndugu zangu, nyinyi mnajipanga huku, wacha twende tujoin hii mrengo. Mkakataa hii mrengo, sasa hii imefaulu. Mnataka Musalia Mudavadi afanye nini? Atage mayai ndio mjue kumbe Musalia Mudavadi anaongea. Why do you want to put this man called Musalia Mudavadi? Let us be sincere. Na alafu kuna mtu mwingine ambaye ni mkuu anaitwa Khalwale. Khalwale kwanza hiyo jina inamaanisha mtu mgonjwa, mundu mruwale. Sasa hiyo ugonjwa wake anataka kusambazia kila Mluhya. To be sincere, how can you become a prostitute wa siasa? Jana time alituambia tuingie UDA 2022, tukaingia UDA. Tumetoka UDA tena, tumekaa UDA tena na tutoa hata mwaka haijaisha, sasa tutashinda tukizunguka. Unatuzungushia kwa kiuno wako kama ino ya taweli saa zile umetoka kwa bafu. To be sincere, as Luhya we must be very very focused. And for that matter, mimi najua mtu ambaye atatupanga ni Musalia Mudavadi na mtu anaitwa Papa Francis Atwoli. In 2027, Francis Atwoli, tunangoja mwelekeo wako. Vile ulichukua Musalia Mudavadi ukamuinstall akakuwa kama kingpin wetu wa Luhya. Nani tunakungoja tena Francis Atwoli utupange 2027 immediately. Twende pale Bukhungu utupatie mwelekeo. Na tayari ushaweka saini kwamba ni Ruto. Ulikuwa kula Azimio ukarudi ukaweka nani Ruto. Kwa hivyo tunataka uweke confirmation tena pale Bukhungu Stadium. Utuelekee mwelekeo ni gani, na tunajua mwelekeo ni nani? Ni Musalia Mudavadi na William Samoei Ruto. Mimi sina mengi, ijapokuwa mimi ningeomba Waluhya wetu tuache kujaibisha. Na mimi nashangaa sisi Waluhya kawaida hatuna shida. Hata tukilala njaa tunakunywa maji tunalala. Lakini unakuta tena wale watu ambao wako na vyeo kama Sifuna, mtu kama Osotsi anapata mshahara milioni 1 na ndio ako na njaa kama mbwa koko, mpaka unashindwa watu ni kitu gani? To be sincerely. For that matter, sisi hatuna mengi, ijapokuwa sisi tunakemea mambo ambayo Waluhya wetu wanatuaibisha, mnatuaibisha. Mnakaa kama watu ambao hatuna adabu.
Na sisi ni watu tumelala kwa msitu, tumekatwa hizi vitu, tunakaa wanaume. Mbona tuna behave as if hatujaenda hata kwa msitu tutakaa miezi 3? Tunakaa ni kama watu ambao hatuna kimila, hatujapita ile passage ya rights. Mimi sina mengi, lakini our leader remain Musalia Mudavadi in the whole of Western Region, na curtain raiser ni Papa Francis Atwoli. Hao wengine sasa, huyo Sosi atapeleka wapi Mluya? Huyo Sosi na mtu mwenye amemjenga ni Musalia Mudavadi. Huyu nani anaitwa nani? Sifuna. Mtu mwenye amejenga Sifuna ni Raila Amolo Odinga na chama ya ODM. Sasa saa hii anaanza kukunya kwa chama ya ODM. Huyu atatupeleka wapi? Kama wanadharau pahali wametoka, je, sasa sisi watatupanga tupeleke wapi? Asanteni sana.